Wanariadha 59 kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa wamenufaika leo na msaada wa chakula kutoka Wizara ya Michezo kwa ushirikiano na wakfu wa Eliud Kipchoge. Mwanahabari wetu Steve Keter alishuhudia zoezi hilo na ametuandalia taarifa hii ifuatayo.
Safari ya Eliud Kipchoge ya kusambaza chakula kwa wanariadha wasiojiweza ilianza mwendo wa saa 2:30 asubuhi katika mji wa Kapsabet, kaunti ya Nandi, ambapo wanariadha 13 walinufaika.
Wakati huu ni mgumu sana kwa sababu hakuna sio kama wakati zile zingine ambapo huwa unafanya mazoezi, unatoka, unakuja, unaenda kujitafutia chakula ama mahitaji ya siku.
Kutoka kaunti ya Nandi, msafara wa Kipchoge ulifululiza moja kwa moja hadi mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wanariadha 9 waliweza kupokea msaada huo.
Kulikuwa mbio ningekimbia China mwezi wa pili tarehe 23, lakini baada ya hii mambo kufanyika niliambiwa nifahamishwe bado tungoje kwanza. Kwa hivyo kila kitu kikanseliwa.
Hatimaye mfalme huyo wa mbio za masafa marefu alielekea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kabla ya kumalizia katika eneo la Kaptagat.
Nafurahia sana kwa government kutukumbuka na Kipchoge Foundation kwa hii chakula tumeweza kupata. At least for now tutaweza kujisustain while the country is undergoing the pandemic in the whole world.
Kufikia sasa takriban wanariadha 70 wamenufaika na zoezi hili lililoanza jana katika kaunti ya Kericho. Hata hivyo, Kipchoge amewaomba wahisani wengi zaidi kujitokeza na kupiga jeki zoezi hilo.
If you get more support, we can extend our hands to everywhere in Kenya. We can still benefit more athletes. It's only 70 whereby they have benefited from yesterday and today. And we have more than 2,000 or 5, 3,000 which actually needs a lot of support.
Bila shaka kutoa ni moyo, na hatua ya Kipchoge kwa ushirikiano na Wizara ya Michezo ili kutia tabasamu katika nyuso za wanariadha wanaoibukia huenda kukawapa motisha wahisani zaidi kujitokeza na kuwafikia wale wasiojiweza wakati huu wa janga la corona. Steve Keter, NTV Michezo, Kaptagat.